Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea na mikutano ya hadhara, huku mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiongoza mkutano mkubwa Tanga, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu akiongoza mkutano mkubwa Dodoma, na leo hii wakiwa katika mikoa mingine ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa mkoani Morogoro, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa Moshi. Mambo makubwa yameibuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia bungeni kufuatia kauli ambazo viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakizitoa katika mikutano hiyo ya hadhara. Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu ametoa kauli ambayo imemuibua Nape na amjia juu Tundu Lissu na kuwataka mwanasiasa huyu pamoja na wengine kuacha maneno ambayo yamekuwa yakizua taharuki. Hivyo Nape akimtaka Tundu Lissu aache mara moja maneno ambayo amekuwa akiyazungumza katika mikutano hiyo ya hadhara. Nape anasema Watanzania asilimia 70 mpaka 80 tumezaliwa baada ya muungano, kwa hiyo hatujui kule nyuma, sisi tunajua muungano wetu. Ndio maana ni muhimu sana Watanzania tukahamasishana kuulinda na kutetea kwa wivu na nguvu kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, isivyo bahati kumeanza kutokea wanasiasa wenzetu, nadhani kwa kufilisika kisiasa, wameanza kutomasa tomasa utamaduni wa kuheshimu katiba yetu, utamaduni wa kuheshimu muungano wetu, na wanatumia maneno ya hovyo kidogo ambayo tukinyamaza tukayavumilia kidogo kidogo utamaduni utaporomoka, tutaliangamiza taifa letu. Muhimu tuwakemee, na hapa nataka nitoe mfano. Yuko mjomba wangu mmoja anaitwa Tundu Lissu, juzi akiwa Babati Manyara amesimama mchana kweupe akaanza kukosoa baadhi ya mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kukosoa sio tatizo, lakini alikuwa anakosoa akisema haya mambo yamefanywa kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeko madarakani ni Mzanzibari. Hili tukilinyamazia litaota mizizi, litabomoa taifa letu. Hatuwezi kukubali mambo ya mtu mmoja akalewa na akaleweshwa na utu, ubinadamu, uzalendo na uungwana na huyu anayemwita Mzanzibari. Hayo yamezungumzwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye wakati akichangia hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2024-2025 siku ya Jumatatu. Lakini Nape hakuishia hapo, amezungumza vitu vingi kuhusu Tundu Lissu kufuatia kauli hiyo ambayo ameizungumza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mzanzibari. Vile vile ameweza kutoa onyo kwa viongozi wengine pia ambao wanaendelea na mikutano mikubwa ya hadhara katika mikoa mbalimbali, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa na ratiba ya kufanya mikutano mikubwa ya hadhara Tanzania nzima baada ya mfungo wa Ramadhan pamoja na mfungo wa Kwaresima. Chadema wameanza kufanya mikutano mikubwa, lakini kufuatia hiki ambacho amekizungumza Tundu Lissu, watu mbalimbali wamekuwa na maoni mengi mno, lakini pia wengi wakikosoa hiki ambacho amekizungumza Tundu Lissu kuleta Uzanzibari. Nape amesema kwamba hili jambo lazima tulikatae, akizungumzia kauli ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuhusu muungano zinazodaiwa kuwa katika mrengo wa kuligawa taifa. Na kama Watanzania tutumie nguvu zetu zote kulaani na kukemea upuuzi huu ambao unataka kuligawa taifa letu. Rais huyu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa muungwana sana kutumia katiba hii ambayo sawa kama yapo mapungufu ya katiba hata ilipotungwa mwaka 1977 sio hii tulionayo. Tumekuwa tukirekebisha hapa na pale kulingana na mahitaji na mazingira, hakuna shida, lakini Watanzania tuna utamaduni wa kuheshimiana. Hata tukikosoana basi tuheshimiane. Leo anatokea mwanasiasa kwa kutaka tu madaraka Yupo tayari kuligawa taifa letu, na anasema kwa kusisitiza, huyu Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Leo tukiruhusu haya tunataka kuligawa taifa letu. Nimesimama kusema Watanzania tusikubali upuuzi huu, na mimi nitawashangaa Watanzania waliozaliwa wakati wa Muungano na hata wanaokwenda kumsikiliza mpuuzi huyu. Tumkemee, tumtenge, tumlaani ili awe fundisho kwa wenzake, waache kutumia tamaa zao kuligawa taifa letu. Hayo kama nilivyokuambia yamezungumzwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mtama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wakati akichangia hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2024 2025 bungeni jijini Dodoma. Watanzania wengi mno wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza Nape kumkemea Tundu Lissu na kutoa onyo, lakini pia kuwataka Watanzania kulaani vikali hiki ambacho amekizungumza Tundu Lissu. Huyu wa kwanza katika maoni yake anasema hoja ya Mheshimiwa Nape ni hoja kubwa mno ya kuungwa mkono. Tamaa ya madaraka isitufanye kuligawa taifa letu. Ni aibu sana kwa mwanasiasa yoyote kutumia kuto kujua kwa Watanzania kujipatia umaarufu wa kisiasa. Wanasiasa wa namna hii ni wa kuwapuuza kwa nguvu zote, kwani hawana mapenzi mema kwetu. Lakini pia mwingine anasema Lissu yuko sahihi, Nape ndo ajihoji anachoongea. Kipindi wa Masai wanafukuzwa alikuwa wapi? Lakini pia huyu mwingine anasema Nape ajisemee mwenyewe, sisi wengine Tundu Lissu ni kitabu chetu cha kutufungua akili zetu na kutatua matatizo yetu. Tulikuwa well informed na sio kuburuzwa kishirikina na ma CCM. Science ipo kwa Tundu Lissu na Lissu atasimama. Lakini pia mwingine anasema wanagawa taifa kivipi? Hebu toa ufafanuzi, jibu kwa hoja. Lissu ametoa hoja nzito, lakini umejibu kwa hisia. Mwingine anasema Mheshimiwa, mbona mbunge yule aliyesema watu wa bara tuingie kwa pasipoti Zanzibar hamkumkemea? Yule alifanya ubaguzi wa wazi kabisa bungeni, yaani sisi hatuna haki yoyote na Zanzibari. Kuku anakunya akinya bata kaharisha, ama kweli dunia hii. Lakini pia mwingine anasema ubunge wa Nape ni batili, alipitishwa bila kupingwa kinyume na katiba. Wabunge waliopita bila kupingwa wote huwa wanaongea nonsense. Lakini pia mwingine anasema huyu anazungumza nini? Elimu ya mchongo, akili ya kawaida. Mungu kamnyima muungano, unakusaidia nini au unasaidia nini nchi yetu ya Tanganyika? Huyu bado ana akili za zile nyimbo za mchaka mchaka tulizokuwa tunaimba huko shuleni. Lakini pia mwingine anasema mkemee mwenyewe bana, usituhusishe, maana hata maana ya muungano hatujui. Lakini pia mwingine anasema yani anaongea barubaru ya muungano, mtu anakula kwa rushwa na kushiba. Ubaguzi wa Wazanzibari hamuoni, halafu nani anaamua kuhusu kuweka vitaka katika wakati sisi wananchi tunayaona. Lakini pia mwingine anasema Zanzibar ambayo tunatakiwa kwenda kwa pasipoti inakuwa imeunganika au imejitenga. Nani analigawa taifa hapa? Anayesema hii ni ya Zanzibar tu na hii ni ya wote, nani anagawa watu hapa? Lakini pia mwingine anasema njaa mbaya sana, mtu anajitoa akili kisa maslahi binafsi. Kila mmoja amekuwa na maoni na mtazamo wake kufuatia hiki ambacho amekizungumza Nape, kutaka Watanzania waweze kumpinga, kukemea na kulaani kauli ambazo amekuwa akizizungumza makamu mwenyekiti pamoja na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mikutano yao mikubwa ya hadhara ambayo inaendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho kimekuwa ni gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, ikiwa ni mada kubwa mno. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali.